Kinapelekea moyo wa mtu kuharibika?
What is that thing that makes the heart of somebody to get spoiled?
Ni kwa sababu ya vitu ambavyo mtu anaamua kuvipandikiza kwenye moyo wake.
It is because of the thing that the person decides to put in the heart, to put in the heart.
Kuvipandikiza kwenye moyo wake. Kwa sababu ndani ya moyo wa mtu
Because inside of the heart of somebody,
ndio kumebeba hatima ya mtu mwenyewe.
it has carried somebody's destiny.
Haleluya.
Hallelujah.
Hebu tusome kile kitabu cha Yohana.
Let's read from the book of John 1,
Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 5.
from 1 up to 5.
Yohana sura ya kwanza.
The book of John 5.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nasikika? Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Maandiko yanasema, hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulipokuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Ndio.
Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Haleluya. Soma kile kitabu cha Mathayo 15.
Matthew 15,
15 mstari wa 10 mpaka 20.
15, starting from 10 up to 20.
Na tutakuwa tunasoma kwa hatua.
And then we shall be reading step by step.
Mathayo 15 mstari wa 10.
Yes. Mathayo 15 mstari wa 10 mpaka wa 15.
Ndio.
Maandiko yanasema, akawaita makutano akawaambia, sikilizeni.
Ndio. Sikilizeni, sikilizeni.
Listen.
Sikilizeni mfahamu, sicho king'aacho kinywani, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kimtokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi.
Kiingiacho kinywani. Ndio.
Ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa?
Wakamwambia, Mafarisayo waliposikia lile neno walichukizwa.
When the Pharisees, when they heard that word, they got annoyed.
Kwa sababu Yesu alisema, akaweka very clear, akasema sicho kiingiacho kwenye kinywa, akimaanisha chakula, kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani, kimtokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi.
Because Jesus said that the one that entered inside of your mouth is the one that brings, but the one that comes from the mouth, it is the one that
Endelea ule mstari wa 13.
Mstari wa 13, akajibu akasema, kila pando lisilopandwa na Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Kila pando asilolipanda Bwana Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
anything that is not.
Ehe. Nataka niwapeleke vizuri tuelewe.
I want to take you to a place so that you could understand.
Ehe, endelea.
Mstari wa 14, waacheni hao ni viongozi vipofu.
Nenda mstari wa 15.
Mstari wa 15, basi Petro akajibu akamwambia, tueleze mfano huu.
Tuelezee mfano huu. Ehe.
Yesu akasema, hata sasa ninyi nanyi mngali hamna akili.
Yesu akasema, ngoja nikwambie kitu. Moja ya kitu ambacho Yesu anakipenda sana
Let me tell you one thing, the thing that Jesus loves so much, it is that his people should have wisdom.
ni watoto wake kuwa na akili. Hebu piga makofi.
Give God a hand clap.
Yaani Mungu hapendi upumbavu.
God does not want the foolish.
Ngoja niwe open kabisa.
Let me tell you the truth.
Hapendi ujinga.
He doesn't want the foolish.
Hapendi mtu awe goigoi.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Neno la Mungu linasema kwenye kile kitabu cha Zaburi, anasema kwamba Mungu alichungulia duniani kuthibitisha hilo neno, na mtafutie hilo andiko mtumishi.
The Bible says in the book of Psalms,
Alichungulia duniani akasema aangalie kama yupo mtu mwenye akili. Sio mtu mwenye degree.
Amen.
Mwenye akili. Kuna tofauti ya kuwa na degree na akili.
There's difference of having a degree and a wisdom.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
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 Hakuna haja yoyote kuwa mtoto wa Mungu alafu uwe mjinga.
There's no need of being a child of God and you become a fool.
Na ndio maana ukuta wana wa giza wanawapiga chini sana Wakristo, kwa sababu Wakristo wengi wamejiweka kwenye mambo
Ndio maana the people in the darkness, they are putting the Christian down.
Hakuna mtu atakusikiliza.
I want to tell you, even if you finish studying, if you don't have wisdom, no one will listen to you.
Hamna. Hata Mungu mwenyewe hakusikilizi.
Even God himself cannot hear you.
Hata katika kusifu na kuabudu na kuomba, uombe kwa akili pia.
Even the time of praise and worship, you have to do it with the wisdom.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Amen.
Wakristo wengi wamekuwa ni watu ambao anaenda mbele za Mungu kama ni jinga fulani, wakati Mungu amekupa ufahamu na uwezo mkubwa sana,
Most of the Christians today, they just go in the front of God like just foolish people. And yet God has given you wisdom and understanding.
lakini unajiona ni mtu ambaye bado ni mtoto mdogo, unahitaji maziwa, unahitaji kubembelezwa, kudekezwa.
But
Kwa umri uliofika ulitakuwa ushafanya vitu vikubwa sana,
the way you're rich, you just want a milk one.
lakini kwa sababu ya akili yako unafanya mambo ya kijinga, yani akili yako una invest kwenye vitu vya uovu, mambo ya kijinga,
Because your brain is just focusing the foolish thing.
kwa sababu moyo wako umebeba mambo ya kijinga, automatic huwezi kuwa na akili.
Because your heart, it has carried foolish things. Automatic, you will not have a wisdom.
Haleluya.
Mtumishi. Lile andiko ni Zaburi ya 14 mstari wa 2.
Ndio.
Inasema ya kwamba toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu.
Toka mbinguni. Mtu mwenye akili.
A man who has a wisdom.
Yeyote anayemcha Mungu na anayemtafuta Mungu ana akili.
Anyone who looks for God and search for God has a wisdom.
Yeyote ambaye amewekeza moyo wake kwa Mungu ana akili.
The one that have put his heart to God is having knowledge.
Na yeyote ambaye anatembea na Mungu ndani ya moyo wake, angalia huyo mtu afanye vitu vya kijinga, afanye vitu vidogo.
And the one who is walking with God inside the heart, he cannot do foolish things. He cannot do small things.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
But praise King Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise King Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama una akili, huna nafasi ndani ya taifa.
If you have no wisdom, you don't have a space in the country.
Utasoma, utapata GPA ya 4.3,
You will study, but you not have GPS.
utamaliza.
You will finish.
Na kama una akili, wana wa giza watakutenda kwa akili.
And if you don't have a wisdom, the children of the darkness, they will use wisdom.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise King Jesus.
Mtu anasema sasa huyu dada anaongea hivyo, mimi nina elimu mpaka chuo kikuu. Sio mama.
Somebody be saying now, this girl, what is he saying?
Mimi sio mjinga, na akili.
For me, I'm not stupid. I have a wisdom.
Nina akili nyingi tu, nyingi sana.
I have wisdom.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kuna watu wananiulizaga, unawezaje kufanya hivi vitu vyote kwa wakati mmoja?
Some people, they ask me, how do you do everything at the same time?
The same time nafanya kazi, at the same time nafundisha chuo, at the same time naandika vitabu, at the same time naandaa ibada za hivi, at the same, I have a lot of projects to do.
Nina vitu vingi za kufanya.
Sasa watu wananiuliza inakuwaje unafanya hivi vitu?
Some people, they ask me, how do you do these things?
My heart haujajaa vitu vya kipumbavu,
Moyo wangu, it is not filled with stupid things.
kwa sababu aliyeweka ndani yangu ni mkuu sana.
Because the one who dressed inside of me is bigger.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise King Jesus.
Na ndio maana ninataka usiku wa leo kubadilisha mtazamo wako, kubadilisha maisha yako.
And that's why I want this night, I want you to change your habit. You have to change your life.
Na namna ya kubadilisha mtazamo wako ni kutoa takataka na mabuibui yote
And the way of changing it is to remove every dirty things inside of your heart.
ndani ya moyo wako, then muingize Yesu ndani ya moyo wako.
Then allow Jesus to enter.
So from there, taifa, kuna kipande chako ndani ya hili taifa unatakiwa kutumia.
After that, you'll be having your portion in the country.
Mimi sija hapa sizungumzi na watoto, nazungumza na taifa la Tanzania.
For me, I'm not speaking with children. I'm speaking with the country of Tanzania.
Mimi sikuangalii kama kijana, na kuangalia kama mtu mkuu ndani ya taifa.
I'm not seeing you like a youth. I'm seeing you as a big person in the country.
Ungekuwa una akili ungepiga makofi.
If you have a wisdom, you could give I can hand clap.
Okay, tuendelee pale Mathayo
Let's continue.
Ndiyo.
mstari wa 17.
Mstari wa 17. Hamfahamu bado ya kuwa kila king'aacho kinywani, kila kiingiacho kinywani hupita tumboni kikatupwa chooni.
Kiingiacho.
Mstari wa 18.
8.
Bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo.
Ehe, subiri hapo mtumishi. Vitokavyo kinywani, ili tuweze kujua.
The one that enters in your mouth, in order for you to know,
Nikitaka kujua moyo wako umebeba nini,
if you want to know that your heart has carried anything,
nitakusikiliza kinywa chako kinatoa nini.
you will listen to your mouth what is releasing.
Ili kinywa kiweze kuzungumza, kinahitaji moyo.
In order for your mouth to start speaking, Praise King Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise King Jesus.
Kinywa hakiwezi kufunguka kama moyo haujasema.
Your mouth cannot be open when your heart has not spoken.
Na ili kinywa kiweze kuzungumza vitu vizuri, inategemea na hali ya moyo wako imekaaje.
In order for your mouth to speak good things, it depends with your heart how your heart has stayed.
Kama moyo wako umebeba vitu ambavyo ni hasi, automatic moyo wako au kinywa chako kitakuwa kinazungumza mambo hasi.
If your heart has carried the things that are not good, immediately your mouth or your heart, you'll be speaking hard things.
Utaniambia mwalimu, inakuwaje?
You will be asking teacher, how can it be?
Neno la Mungu linasema aonavyo mtu nafsini mwake, ndani ya moyo wako ndiko iliko nafsi yako.
The word of God says, the way you see inside your heart, that is where your soul is.
Unavyoona ndani ya moyo wako ndicho utakachokuwa unakizungumza wakati wote.
What you see in your heart, that is what you'll be speaking. Anytime.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise King Jesus.
Kwa sababu ndio picha na madhabahu iliyokaa ndani ya moyo wako.
Because it's the picture and the altar that have stayed inside of your heart.
Kama Mungu amekaa ndani yako, kitakachokuwa kinatoka ndani ya kinywa chako ni vitu vikubwa, maneno ya uzima, kwa sababu Mungu ni neno lake.
If God has stayed inside of you, the thing that will come in your mouth, it will be bigger things. It will be words of life. Because God is His word.
Na nimesoma kwenye kile kitabu cha Yohana 1, anasema kwamba hapo mwanzo kulikuwepo na neno.
When you read from the book of John 1, that in the beginning was the Word.
Kwa hiyo ndani yako likijaa neno la Mungu, na neno la Mungu linasema kwamba neno la Mungu li hai.
When inside of is filled with the Word, and the Word of God said the Word of God is alive.
Kwa hiyo ndani ya moyo wako kutakuwa vinazalika vitu hai, ambapo ukizungumza kwa kinywa chako vinatengeneza uhai kwenye maisha yako na vinatengeneza uhai kwenye hatima yako.
So the Word of God will be producing things which are alive. So when you speak with your mouth, it brings life in your life. And it brings life in your destiny.
Hebu endelea pale chini. Mstari wa 19.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Tunaomba watu wa sound mwe attention sana na hizi mic.
Haleluya.
Si relax.
Mstari wa 19. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya.
Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya.
Because inside of the heart, it comes bad thoughts.
Mawazo hayatoki kwenye akili.
The thoughts cannot come from the mind.
Yaani mawazo yako hayatoki kwenye akili.
Your thoughts does not come from your mind.
Na ndio maana unapomwendea Mungu haangalii akili yako, sababu wakati unamwendea Mungu akili yako haifanyi kazi, haina matunda.
That's why when you go before God, you have to check your mind. It will not have a fruit because God is spirit.
So Mungu ni roho, na ili aweze kupokea matokeo makubwa ya ibada yako au ya maombi yako, anaangalia hali ya moyo wako.
In order for you to receive big things of your prayer or your prayers, He's checking the where your heart is.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise King Jesus.
Kama unamwendea Mungu na moyo wa kutokumwamini, usitegemee utamfurahisha Mungu.
If you go before God with a heart that will not believe you, do not think that you'll make God praise.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema ya kwamba kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivu, ushuhuda uongo na matukano.
That inside of the heart, it comes bad thoughts.
Hayo ndio yamtiayo mtu unajisi. Lakini kula kabla hujanawa mikono hakumtii mtu unajisi. Naenda mstari wa 19. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi. Kabla mtu hajafanya kitendo chochote,
Before somebody does anything,
hicho kitendo anakuwa amekifanya kwenye moyo wake kwanza.
this thing has started from the heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise King Jesus.
Kabla hujaenda kuzini na mtu, kabla hujaenda kuzini na mtu, kabla hujaenda kufanya chochote, tumesema ni uuaji, unakuwa umeanza ndani ya moyo wako.
Before you go and sleep with somebody, before you go and commit adultery with somebody, before you do anything or killing, you have started from your heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise King Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise King Jesus.
Hakuna chochote ambacho kinatoka mtu amekifanya, amekianzia kwenye kitendo.
There's nothing that somebody has started by action.
Anakuwa amewaza kwanza.
He has been thinking first.
Na ndio maana ukisoma kile kitabu anasema kwamba amtazamaye mwanamke kwa kumtamani tayari amekwisha kuzini naye. Mtu mwingine atasema kwa nini mtumishi anaongelea mambo ya uzinzi? Kwa sababu uzinzi ni dhambi ambayo imetengwa.
Somebody will be asking why
Yaani iko kivyake vyake. Ni dhambi ambayo inapeleka watu wengi sana kwenye uharibifu. Ni dhambi ambayo inaua hatima za watu kuliko unavyofikiria.
it is a sin.
Na kama uamini, Wewe chukua time sasa hivi. Chukua muda sasa hivi. Wewe kazunguke kwenye vijiwe. Wakati nakuja nimeona wadada hapo.
Take your time and move around.
Unafikiri kwenye moyo wake kumejaa nini?
You think inside the put what?
Anaamini akilala na wanaume 10 atapata hela kulipa kodi.
He believes that when he sleeps with 10 men, he'll get the money to pay someone.
Kwa nini? Moyo wake umejaa uzinzi, uasherati.
Because the heart is filled with prostitution.
Ndio madhabahu iliyokaa kwenye moyo wake.
And that is the altar that is inside of her.
Sasa ili huyu mtu awe delivered, lazima hiyo madhabahu iliyokaa kwenye moyo wake ipigwe, iondolewe, Yesu akae.
In order for somebody to be delivered, you have to fight that altar.
Na Yesu akikaa hapo, angalia huyo mtu atakapoanza kufanya vitu vikubwa. Na shetani anajua watu waliobeba hatima kubwa ndani ya taifa, watu waliobeba hatima kubwa ndani ya dunia, ndio anaodili nao.
And the devil knows the people that have carried a big destiny. The people that have carried big destiny is the one that the enemy is fighting with.
Kwa ili shetani aweze kuharibu hatima yako, atahakikisha amejenga madhabahu yake ndani ya moyo wako.
In order for the enemy to fight your destiny, he will make sure that he has built the altar inside of your heart.
Na akiwini ndani ya moyo wako, akipanda ya kwake ndani ya moyo wako, akapanda madhabahu yake, amekuua.
Oh yes. When he builds his in your heart and builds his altar, he has killed you.
Kwa sababu shetani kazi zake ziko tatu: kuchinja, kuua, kuchinja na kuharibu.
Because the work of the enemy, there are three things. It is to kill, destroy,
Kuchinja, kuua na kuharibu.
to kill, destroy.
So sifikiri kwamba shetani anapoweka uongo, kwa sababu yeye ndiye baba wa uongo. Anapoweka madhabahu yake ndani yako,
When he puts his altar inside of you,
usifikiri kwamba anakupenda sana.
don't think that he loves you so much.
Anaua hatima yako kwa haraka sana.
He's killing your destiny very fast.
Kwa hiyo usifikiri kwamba kuzini ni kitu cha kawaida.
Don't think that to do prostitution, it is the altar of the enemy that has stayed inside of you.
Hiyo ni madhabahu ya adui imekaa ndani ya moyo wako kuhakikisha inakuharibu vibaya mno.
To make sure that it spoils you.
Na akikuharibu,
And when it spoils you,
nowhere to be found.
hautopatikana popote pale.
You will end up useless, like a useless person in this world.
You will be, utakuwa mtu asiyokuwa na thamani kwenye hii nchi.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise King Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise King Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Namna unavyopanda vitu vibaya ndani ya moyo wako,
The way you build bad things in your heart,
unafungua lango la adui kuja kupanda mambo mabaya.
you are opening a door for the enemy to put bad things inside of you.
Na ndio maana Yesu akasema
And that's why Jesus said that
kila pando asilolipanda Bwana litang'olewa.
anything that is not planted by God, it will be removed.
Alikuwa anamaanisha nini?
What does it mean?
Kuna mapando ambayo adui
That there are things that are planted by the enemy.
huwa anakuja anapanda ndani ya moyo wa mtoto wa Mungu.
That there are things that the enemy plants in the heart of the person.
Anapanda pale ili nini? Anapanda pale ili kujenga madhabahu yake.
He's planting in order to build his altar.
Na akipanda madhabahu yake, automatic utaanza kuzaa matunda ya uharibifu.
And when he builds his altar, immediately you will start to produce the fruit of bad things.
And you will end up, na utaishia kuwa na maisha mabovu, kwa sababu utakuwa unatoa matunda mabovu.
And you end up with a bad life. Because you'll be producing a bad fruit.
Kama mtu ni muongo, hautaaminika na yeyote yule, kwa sababu ndani yako umebeba madhabahu ya
If somebody is a liar, you will not be believed by anyone. Because inside of you, it has carried an altar of lying.
kama umebeba madhabahu ya uzinzi,
If you've carried the altar of prostitution,
na wengine wanafikiri kwamba kuzini mpaka akafanya.
some people, they think that to do prostitution until you do.
Mwingine anakaa anaangalia picha za uchi.
Some, they're just watching pictures.
Vijana wengi sasa hivi mitandao ya kijamii imeharibu sana vijana.
Most of the youth, the internet has spoiled a lot of people.
Kwa hiyo wakati unatumia simu, mtu yuko na simu hata hana biashara yoyote ile.
Somebody's the phone, he has no business.
Ana smartphone tu, lakini ana muda wake mwingi anaangalia makalio yaliyoko uchi, anaangalia picha za uchi, anaangalia vitu ambavyo havifai.
He has just a smartphone. Most of the time he's just checking the buttocks. He's checking people who are naked, things which are not good.
Ngoja niwaambie kitu, kwa kadri unavyoangalia ndivyo hivyo hivyo unapanda madhabahu ya hicho kitu,
I want to tell you something. When you're watching these things, that is how you're building the altar of that thing.
na mwisho wa siku utaanza kufanya kama vile moyo wako ulivyo.
At the end of the day, you will start to do the way your heart tells you to do.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Na ndio maana Daudi akasema katika kile kitabu cha Zaburi, anasema moyoni mwangu, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi, nisije nikakutenda dhambi.
Hallelujah. That's why David said in the book of Psalms that inside of my heart, inside of my heart, I have put your word, I have put your word, so that I will not sin against you. So that
Mkaribieni Mungu, maana yeye atawakaribia.
But come close to God, because He will come close to you.
Kwa namna unavyomkaribia Mungu ndivyo na Mungu anavyokaribia.
The way you come close to God, that is how God comes close to you.
Anakukaribia wapi? Kwenye moyo wako.
Where will He come? He will come inside of you.
Lakini kwa namna unavyomuentertain shetani
The way you entertain the enemy, that is how he becomes close to you.
ndivyo anavyokukaribia na ndivyo anavyopanga au kujenga madhabahu yake ndani ya moyo wako.
That is how he can build the altar or plant the altar.
Na akiwini moyo wako, amewini hatima yako.
Oh yes. When he takes your heart, it means he has taken your destiny.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndani ya moyo wa mtu nasema, kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi.
Inside of somebody's heart.
Ushasikia yule mtu anasema kwamba nitakuua,
Have you ever heard somebody say that I will kill you? I will kill you.
nitakuua? Sio kwamba ni mdomo umesema,
It's not that the mouth has spoken.
ni moyo.
It is the heart.
Hapa kwenye moyo, kwenye roho yako, kwenye nafsi yako.
Here. From the heart. From your heart. From your soul and from your spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani kinywa hakina issue yoyote.
The mouth has gotten nothing.
Issue kubwa iko ndani ya moyo wako.
But the biggest part, it is your heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise King Jesus.
Kinachotoka ndani ya kinywa ndicho kinachomtia mtu unajisi.
What comes from the mouth is what makes somebody to be spoiled.
Sasa nataka nikuonyeshe ni namna gani ulivyo na nguvu kwenye kinywa chako, sababu
I want to show you how you have power in your mouth.
maneno unayotoa
The word that you bring out,
yana impact kubwa sana kwenye maisha yako.
it has impact in your life.
Ndio maana ya unajisi.
Amen.
Unaweza ukanajisi maisha yako kwa kinywa chako. Oh, mtu anakaa tu anasema hii
Somebody can just say this country
nchi imeharibika.
is totally spoiled.
Wakati unasema hii nchi imeharibika,
When you say that the country is spoiled,
kuna watu wanaingiza milioni 100 kwa siku.
there are people that are getting
Kuna watu wanafanya shughuli zao zinaenda vizuri.
100 million.
Kuna watu wanaenjoy maisha yao vizuri.
There are people that are enjoying their lives.
Kwa sababu wewe moyo wako umejaa upuuzi.
Because your heart is full of foolishness.
Mpaka unafika mahali unasema hii nchi, hii nchi.
Until you reach a moment you say, this country, this country.
Kwa nini usijione kwamba wewe ni sehemu ya hii nchi, unatakiwa kufanya vitu vikubwa?
Why don't you see yourself as a part of this country in order to do good things?
Kwa sababu moyo wako umebeba mawazo mabaya,
Because your heart has carried bad things.
umebeba matusi, umebeba uongo, umebeba mapicha ya ngono umekaa nayo.
It has carried abuse. It has carried lies. It has carried pictures of nakedness.
Mtu amekaa tu hivi.
Somebody just sitting like this.
Unajua unaweza ukazini ukiwa umekaa tu hivi, hujaenda kufanya na mtu.
You know you can see when you're just sitting like that.
Umekaa hivi tu.
You're just sitting like this.
Na ukiona mtu anaenda anafanya hivyo kila wakati, ndani ya moyo wake ndio vimejaa hivyo vitu.
When you see somebody doing it often, just know it is filled in the heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana, praise God.
Wangapi mnanielewa?
How many of you are getting me?
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Yes. Unajua moja ya kitu ambacho unatakiwa kukifanya kama mtoto wa Mungu
You know, one thing you have to do as a child of God,
ni kulinda moyo wako.
it is to protect your heart.
Ukisoma habari za Ayubu,
When you read the story of Job,
Ayubu ile sura ya kwanza.
Job 1.
Thank you Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Ayubu sura ya kwanza
Ayubu.
mstari wa kwanza anasema, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi.
Job chapter 1.
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu. Yesu tunasema kwamba hakunaga mtu mkamilifu. Una uwezo wa kuwa mkamilifu.
Amen.
Kama kuna mwenzio amelala, mpige kibao, mwamshe aamke.
If your friend is sleeping, touch him and tell him, wake up.
Anasema mtu huyo alikuwa ni mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu.
That this person was faithful. Amen.
Na kuepukana na uovu.
Uovu.
Kwa sababu gani?
Oh yes.
Ayubu siri yake kubwa ilikuwa ndani ya moyo wake.
The secret of Job was inside of his heart.
Alimpenda Yesu, alimpenda Mungu.
He loved Jesus. And he loves God.
Sasa angalia, ni mtu ambaye alimcha Mungu, aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu.
Now you see the person who fears God and refused evil things.
So what next? Angalia ni kitu gani ambacho Ayubu alikuwa nacho. Alikuwa anamcha Mungu. Angalia profile yake sasa.
You see what happened to Job.
Alafu jiangalie wewe na Ayubu ambaye alikuwa anamcha Mungu na kuepukana na uovu.
And then look at yourself and Job. The one who was fearing God and he was,
Na namna alikuwa anaepukana na uovu ni kujenga madhabahu sahihi ya Mungu ndani ya moyo wake.
Amen.
amen.
Anasema kisha Tuangalie mstari wa 3, nasema
Kisha wazaliwa kwake wana 7 na binti watatu.
ndio, sawa.
Mali yake nayo alikuwa ni kondoo 7,000
Mali yake naye alikuwa ni mtu tajiri, kondoo 7,000,
He was a rich man.
na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana.
ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana.
You see,
Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki.
You see God?
unaona Mungu.
You see God?
Unaona Mungu.
You see God?
Unaona Mungu.
Unamwona Yesu? Hallelujah.
Are you seeing Jesus?
Hallelujah.
Hallelujah.
Ninataka nikuonyeshe
I want to show you
ni namna gani unaweza ukafanikiwa. Ayubu, yani kwenye Biblia kuna vitu vingi, yani kuna watu ambao walitembea na Mungu na ni matajiri.
how you can prosper. In the Bible, there are people who walked with God and they are rich.
Watu waliotembea na Mungu kwa kumaanisha na wakawa matajiri.
The people walk with God when they're serious, they were rich.
Kwa sababu ndani ya mioyo yao walimweka Mungu ndani yao.
Because inside of their heart, they had put God inside of them.
Waliacha uovu.
They have left bad things.
Na wakati wanaacha uovu, walikuwa wanaepukana na uovu.
And when they're leaving bad things, they were coming out of the evil things.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Unasinzia kwa sababu huelewi kinachoendelea.
You are sleeping because you're not understanding the things that are moving on.
Ni hatari sana kijana wa umri wako wewe unasinzia saa hizi.
It is very dangerous for a youth like you. Oh yes, to sleep at this time.
Kwa nchi zingine saa hizi watu wanafanya kazi. Huku kwetu ni usiku, ni huko tu ni usiku.
There are other people they're working at this time.
Tuna wakati mwingine usiku kuna watu wanafanya kazi.
In this night, there are people who are working.
Wewe kwa sababu umekaa tu wazi chochote, wazi ada, wazi chochote, unaamua kusinzia.
But because you are just seated, you don't think anything, you are just sleeping.
Unasinzia, nani aje akusikilizie kwa ajili yako?
Who is going to listen for your sake?
So be active. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise King Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Ndani ya moyo wako kunakaa mawazo yako.
Inside of your heart, it stays your thoughts.
Ndani ya moyo wako kunakaa uhai wako.
Inside of your heart, it stays your life.
Ndani ya moyo wa mtu kunatoka mawazo yake.
Inside of somebody's heart, it comes his or her thoughts.
Na ukitaka kujua moyo wa mtu umejaa nini, sikiliza maneno yake mchana.
And if you want to know the heart of somebody is filled with that, just listen to the word that he speaks.
Na tumesoma katika kile kitabu cha Mathayo 15:8, tukaangalia once kama moyo wako umebeba hauna Mungu ndani yake,
And we read from the book of Matthew 15 from verse 9. We check that when your heart has got no God, what things can be produced.
ni kitu gani ambacho kinazalika ndani yake? Tumeona jambo la kwanza, cha kwanza kabisa.
We check that the first thing,
Yaani hivi vitu nitakuonyesha tena kwenye Wagalatia 5.
these things I will show you in the book of Galatians.
Thank you Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Wagalatia 5 mstari wa 19.
Tunda la Roho.
Mstari wa nianzie 19 au 22.
22.
22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Ndio. Yes.
Na hao walio katika Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake.
Wow. Hiyo ni tabia ya mtu ambaye amembeba Yesu. Ni tabia au ni matunda ya Roho au tabia ya mtu ambaye amebeba madhabahu ya Yesu ndani yake.
That is the behavior of a person who have carried Jesus inside of her or him.
Lakini angalia mtu ambaye amebeba madhabahu ya adui.
Now you see the one that have carried the altar of the devil.
Ni kitu gani au unazaa matunda gani?
Which kind of fruit does he or she produce?
Kama ulinisikiliza vizuri, nilisema ya kwamba
When you listen to me carefully, I said,
kama umebeba madhabahu ya adui,
if you've carried the altar of the enemy, immediately
automatic utakuwa na matunda mabovu.
you'll be having bad fruits.
Lakini kama umebeba madhabahu ya Yesu ndani yako, automatic utakuwa na matunda mazuri, kwa sababu Yesu alituumba au Mungu ametuumba hapa duniani ili tuzae matunda.
But when you carry the altar of Jesus Christ inside of you, automatically you will be having good fruit because God has created us, or Jesus has created us, in order for us to produce fruit.
Na neno lake linasema ya kwamba kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kwa sababu mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
And his word says that is stay in me and me inside of you, because I am the true vine, and ye are the branches.
Akae ndani yangu, huyo huzaa sana.
The one that stays in me, he will produce a lot of fruit.
Haleluya.
You Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Pasipo Mungu, nasema akae ndani yangu, nami ndani yake, huyo sasa.
Without God, the one that dwells in me and me inside of him.
Sasa ukiwa nje ya Yesu unakuwa unazaa nini?
If you're out of Jesus, what will you be producing?
Unakuwa na matendo ya mwili yameshamiri.
You will be having the things of the world.
Unakuwa kama the ancestor duniani.
You'll be like gods of this world.
Unakuwa kama yani ni ndugu zake na shetani.
You'll be like the relative of the enemy.
Unakuwa useless.
You'll be someone who is useless.
Unakuwa ni kituko. Yaani baba yako hajafika popote, mama yako hajafika popote,
Your father, he has not reached anywhere. Your mother has not reached anywhere.
ndugu zako, yani wewe ndio umebahatika.
It is just you.
Yaani wewe chuo kufika ilikuwa ni mkiki.
Yani for you to reach, it was just.
Still unafanya mchezo na maisha yako.
But you're playing with your life.
Na ukitaka kujua wapi utaishia, angalia maisha ya kwenu na ukoo wenu.
If you want to see where you're going to remain, just see the life of the people you have.
Angalia maisha ya bibi yako alikufaje.
You see the life of your grandma, or how did she end?
Angalia maisha, yani wewe chukua sasa hivi, chukua na kuchukua na kupeleka nyumbani kwenu sasa. Angalia mazingira pale nyumbani kwenu.
Just check the background of your family.
Angalia mazingira ya ndugu zako wanavyokunywa pombe.
Check the background of your people who are taking alcohol.
Alafu uko hapo unalala.
And you're here, you're sleeping.
Angalia utakavyoenda hapo. Yaani familia, yaani usiposhughulika na madhabahu ya moyo wako, Yesu akae ndani ya moyo wako, na kuhakikishia utakuwa kama ulikotoka.
If you not fight with the altar in your heart, and Jesus to say in your heart, I want to tell you, you will be like the way you came.
Oh yes.
Anasema basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya. Akaanza uasherati.
He started with prostitution.
Kwa nini asianze na uongo?
Why don't he start with lies?
Uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu.
Dirty things.
Kuna watu ambao
Worshipping idols.
unamwabudu mtu, unamuona hicho kimahiu chako ndio kila kitu.
There are some people that are worshiping people. You see that you're worshiping your money.
Unaabudu fedha ni sanamu. Unamuona mtu ni Mungu wako, ni sanamu tayari.
You're seeing somebody as your God already.
Unaona cheo ni sanamu tayari. Sawa, hizo ni ibada za sanamu.
Amen.
Uchawi, hizo zinatokana na madhabahu uliyojenga ndani yako.
This comes with the altar that you built.
Uadui, ugomvi.
Enmity. Quarreling.
Ukishaona wewe ni mtu wa amsha amsha muda wote,
Yani for you, you are just always hot, hot.
ni mtu wa magomvi magomvi,
You like just fighting, fighting, quarreling.
wala hatuhangaiki na wewe.
We can't waste our time with you.
Tunajua ndani yako umebeba kitu gani,
We know inside of you what you have carried.
umebeba kitu gani.
You have carried with things.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi.
Jealousy.
Usione kama hujui taarifa ya chochote kile ambacho unakiona, usiwe mzushi.
If you don't know anything that you're seeing, don't be somebody who is.
It's better ukaacha mambo mengine yakakupita,
It is better for you to leave other things to pass you, to bypass you.
kwa sababu ukianza kuwa mzushi wa mambo ya watu
Because when you start to follow people's things, you will waste your time to do your own things.
utachelewa kufanya mambo yako. Moja ya kitu ambacho Yesu alinifundisha ni kuto kuconcentrate
The thing that Jesus taught me, he taught me not to concentrate
kwenye maisha ya watu.
with people's lives.
Yaani nikimaanisha kuto kufuatilia maisha ya watu wanaendaje,
I mean, I should not be following how people are moving in their lives, because
kwa sababu nitachelewa kufanya kile ambacho ameniagiza kufanya.
I will delay to do what he had told me to do.
Nikimwangalia yeye,
When I look at him, he will be the one to fight for the people.
yeye atashughulika na watu. Na ndio maana mimi muda mwingi utaweza kunikuta niko mwenyewe muda.
That's why most of the time you find me I'm alone.
I don't have a big company.
Sina warafiki wengi, sina watu wengi.
Yeah, sina marafiki wengi.
Amen. I don't have big company.
Sina muda wa kufuatilia maisha ya mtu.
I don't have time to follow people's life.
Sina, yani kuna mtu anaweza akaibua, yani mtu tunaweza tukakaa naye
I can stay with somebody
na kila siku tunazungumza, lakini nisijue story yake yoyote ile, even his or her family.
and every day we are speaking, but I should not even know his life. Nisijue hata familia yake.
Ni kwa nini?
Why?
Ni kitu ambacho kinanisaidia kuconcentrate au kinanisaidia kufocus na yale ambayo Mungu anataka niyafanye ndani ya taifa la Tanzania.
That is the thing that is helping me to concentrate in what God has given me for the country.
Kwa sababu hata sihitaji kujua maisha ya watu sana.
Because I don't want to know somebody's life in deeper.
Ninahitaji kumjua Mungu sana ili niwe na amani.
But I want to know God so that I'll have peace.
Nikimjua Mungu sana atanisaidia namna ya kuendana na watu.
When I will know God, He will help me to move with people.
Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise King Jesus.
Yaani ndio maana mimi nawaambiaga watu.
That's why I always tell people,
Na huu mwezi nimekuwa nikitembea na hili neno.
in this month I've been moving with this word.
Na wale wanaonifuatilia wataona kabisa nimekuwa nikifundisha, ni Yesu, Roho Mtakatifu alikuwa akifundisha hili neno katika moyo. Kama ni Mkristo,
If you are a Christian,
maanisha kwa Mungu.
you have to be serious.
Yaani kama umeamua kukaa kwa Yesu, maanisha na watu wajue wewe ni wa Yesu.
If you have decided to be with Jesus, you have to be serious. Let people know that you are for Jesus.
Na ujifunue moyo Bwana, mimi nimeokoka na nina Yesu ndani yangu.
And open your hearts. I am born again. And I have Jesus inside of me.
Nina Roho Mtakatifu ndani yangu.
I have Holy Spirit inside of me.
Nina nguvu za Mungu ndani yangu.
I have the power of Jesus inside of me.
Na nina uwezo wa kufanya mambo makubwa
I can do greater things
kuliko uanze kufanya vitu ambavyo unajichanganya, mara kwa Yesu kidogo, mara duniani kidogo, kwa Yesu kidogo, duniani kidogo.
instead of doing other things that you're mixing yourself, you're in Jesus or you're in the world. In Jesus a little bit, in the world a little bit.
Utakufa asubuhi.
You will die in the morning.
Na sasa hivi vijana ndio wanaokufa kuliko wazee.
And nowadays, the youths are the one dying even more than the elders.
Kwa nini?
Why?
Wanajaribu kwenda na dunia.
Because they are trying to go with the way the world is going.
And you are a Christian.
And now wewe ni Kristo.
Kama ni wa Kristo, tembea katika mfumo wa Kristo.
If you're a Christian, walk in the system of Jesus.
Ondoa kila madhabahu ambazo hazitokani na Kristo.
Remove every altar that is not coming in Christ.
Kama unataka kufanya vitu vikubwa kwenye hili taifa, jenga madhabahu ya Yesu ndani ya moyo wako.
If you want to do greater things in this country, build the altar of Jesus inside of you.
Kwa sababu neno linasema akae ndani yangu, huyo huzaa sana.
Because the word of God says, the one that stays inside of me, he will produce fruit.
Na sisi tumeletwa duniani kuzaa sana.
We were brought in this world to produce.
Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo, Yesu Mungu akasema, akawabariki, akasema zaeni mkaongezeke.
When you read from the book of Genesis, God said that he blessed them. Then he said that produce.
Be fruitful and multiply.
Amen. Uzae na uongezeke.
Ndani yako wewe ni mbegu.
Inside of you, you are a fruit.
Ndani yako umebeba mbegu ya Mungu.
Inside of you, you have carried the fruit of God.
Kama umebeba mbegu ya Mungu, Mungu anategemea uzae matunda.
If you have carried the fruit of God, God is wanting you to produce.
Mungu anategemea uzae matunda.
God wants you to produce.
Na matunda ambayo utakao uzae ni matunda yanayokaa.
And the fruit that you're supposed to produce, it is the fruit that can stay.
Soma kile kitabu cha Yohana.
I read the book of John,
Ndio. Anasema kwamba nimewaleta duniani, nimekuchagua, wala si nyinyi niliowachagua,
that I've chosen you, not that you have chosen me, so that you produce fruits.
ili mzae matunda. Ili mzae matunda.
So that you produce fruits.
Nitafutie lile andiko, ukilipata utalisoma. Haleluya.
Hallelujah.
Ninataka ndani ya moyo wako usiku wa leo,
I want inside of your heart, in this night,
remove all bad character.
ondoa tabia zote mbaya.
Remove any devil altar.
Ondoa tamko ya setani.
Kuna mabinti wako hapa
There are ladies here,
wanatumika, hawajui kama wanatumika na adui.
they are working and they don't know that they are working with the enemy.
Na mabinti hao wapo duniani kufanya vitu vikubwa,
And these ladies, they are in this world to do bigger things.
lakini Mungu ameruhusu ufike hapa
But God has allowed you to reach here so that He can deliver you.
ili aweze kukufungua. Ndani yako shetani amepanda madhabahu za hovyo sana.
Inside of you, the enemy has planted bad altars.
Na shetani ameplani kukutumia
And the devil, he has planned to use you
kuvunja ndoa za watu.
to break people's marriages.
Na huyo binti yuko hapa.
And this lady is here.
Yuko hapa.
He's here.
Kwa sababu Mungu amemweka kufanya vitu vikubwa.
Because God has put her to do bigger things.
Na shetani amemwahi.
And the enemy, and he has been the first.
Amemwahi.
Amen.
Na ndani yake anaamini, ndani ya moyo wake.
And inside of her, she's believing.
Ndani ya moyo wake.
Inside of her, inside of her heart, as I speak like that, You just see your picture.
Ndani ya moyo wake. Wakati nasema hivi, you see your picture. Unaona hiyo picha ndani yako, ndani ya moyo wako na kinywa chako wakati mwingi unaamini ili uweze kufanikiwa, lazima utoke na wanaume za watu.
You see that picture inside of you, inside of your heart, and your mouth most of the time. You are believing that the way for prosperity, it is a must you have to go with people's husbands.
Lakini hiyo ni ajenda ya adui, amepitisha kwenye moyo wako ili uweze kufanya hivyo vitu.
But this is the plan of the enemy. He has put it in your heart so that you can do these things.
Jesus.
Oh yes.
Riba ushanta yanda raba.
Oh yes.
Karaba shanta yanda raba sa. Ribo shanta yanda rabo. Riko shanta raba sa.
Oh yes, Lord.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Yesu amekuleta hapa duniani ili uzae matunda na sio uwe useless.
Jesus brought you in this world so that you can produce fruit and so that you will not be useless.
Na usiwe useless.
Don't be useless.
Moja ya kitu kikubwa ambacho Mungu anataka kufanya usiku wa leo
The biggest thing that Jesus wants to do this night,
ni wewe kufungua moyo wako.
it is you to open your heart.
Na moja ya mambo ambayo nitakwambia hizi siri kadhaa
One of the things that I'm going to tell you
ambazo zitafungua maisha yako na utaanza kutembea katika mtembeo wa kimungu na utaanza kuona maisha yako yanabadilika.
that will open your life, and you start to move in the walk of God, and you see your life changing
Mimi unaniona hapa, sio kwamba nilikuwa hivi.
the way you see me here. Not that I was like this.
Jesus changed me.
Yesu amenibadilisha.
Nilikuwa nawaza mambo ya ujinga kama unavyowaza wewe.
I used to think like the way you think bad things.
Nilikuwa nakunywa pombe sana,
I used to drink alcohol,
tena za gharama.
even the one that are expensive.
Lakini Yesu alipokutana na maisha yangu,
But when Jesus met with me,
I decide to change my life.
niliamua kubadilisha maisha yangu.
Niliamua kumpenda Yesu kwa moyo wangu.
I decided to love Jesus with my heart.
Hauwezi kunitoa kwenye upendo wa Kristo.
You can't separate me from the love of Christ.
Because I know Jesus loved me.
Maana najua kwamba Yesu ananipenda.
Hakuna anayeweza kunipenda zaidi ya Yesu.
There's no one who can love me more than the way he did.
Nilikuwa naenda club kama kawaida.
Oh yes.
Nilikuwa naenda club, nakaa mpaka saa 8, na kunywa pombe, naendesha gari nimelewa.
I used to go to the club. I could stay until 2. I could drink alcohol. I could drive when I'm drunk.
Kuna siku nilikunywa sana mpaka saa 8 usiku.
There was a time I was so drunk up to 2 in the night, in the morning.
Na watu ambao nilikuwa ninakunywa nao
And the people that I was drinking with,
wakawa na hofu
they were afraid
nitakufa, kwa sababu niliwakataza wasinipeleke nyumbani.
that I'm going to die because I had refused them. They should not take me home.
Walinisihi sana, tunaomba.
They were begging me.
Mwingine anaingia kwenye gari, nikamfukuza na kumtukana kabisa.
The one who would come in the vehicle, I could chase them and abuse them.
Nikamwambia unafikiri mimi nimelewa?
I told them that you think I'm drunk.
Lakini nilikuwa nimelewa sana.
I was drunk so much.
Asubuhi ndo ninaamka najua nilikuwa nimelewa sana. Nilikuwa ninaamka na hangover ya hatari.
In the morning when I woke up, I had handover.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na asubuhi nilikuwa nikinywa,
In the morning when I used to drink,
asubuhi lazima niamkie kunywa pia.
in the morning I have to wake up and I continue with drinking.
Kwenye gari yangu hapo nikiingia hapo kuna zinakaa mbili.
In my vehicle, when I entered, I have to put two there in my vehicle, just there.
Kwa hiyo nikaenda kukata ile hangover asubuhi na supu. Mwamshe huyo hapo. Analala sijui yuko wapi saa hizi.
Amen.
Naenda kukata ile hangover na supu.
I could take,
Alafu nashushia na zile mbili ambazo nimeziweka hapo.
then I also continue with these two that I left.
Alafu tunaendelea, tunaanza siku. Ikifika tena jioni tunaliamsha.
When it reaches in the evening, I start again.
Anasema tunaliamsha dude.
And we start again that hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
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 Kwa hiyo ndani yangu nilikuwa ninaamini kwenye kunywa pombe na naweza kupata furaha.
So inside of me, I was believing that when I take alcohol, that is when I will get joy.
Kesha klabu mpaka saa 7, saa 8, saa 9, saa 10.
That when I go to the club from 2 up to the that is life.
Ndio maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Praise King Jesus.
Hallelujah.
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 Kuna mtu anacheka huko, unacheka nini?
There's somebody's laughing there. I don't know what you're laughing at.
Na watu wanasemaga nakunywa pombe. Mimi nilikuwa nakunywa pombe za gharama sana.
There are people that sing, I can drink, but I used to drink expensive things.
Na shetani alikuwa mpumbavu.
And the way the enemy is stupid.
Anahakikisha, na nilikuwa nina marafiki wenye hela,
And I was having friends with that had money,
wenye magari makali makali.
with the big, big vehicles.
Anahakikisha amenizungushia.
They'll make sure that they have surrounded me with.
Na muda wa kunywa
And when the time of taking alcohol comes, the phone could ring.
simu inaita. Yaani lazima uko wapi?
It is a must. Or where are you?
Tuko sehemu fulani.
We are in this place.
Yaani nilikuwa naona ndo maisha.
I was seeing as a life.
Na sehemu kwa naenda ni sehemu za gharama.
That the places that I could go, the expensive places.
Sio sehemu za kijinga jinga hizi mtu anakaa.
It is not these fake, fake places.
Yaani ukitaka kufanya dhambi, fanya dhambi expensive.
You know, when you want to sin, do sin in a big, big places.
Yaani ukitaka kufanya dhambi, fanya dhambi expensive.
Expensively. If you want to sin, sin expensively.
Unafanya uzinzi, unaenda kulala na watu hawajielewi, wananuka ugoro.
Or when you want to do prostitution, you are going to sleep with people even who does not know themselves.
Expensive life.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Unakaa yani watu wa hovyo.
You are staying with fake people.
Unazini na vitu vya ovyo.
Yani, you're doing prostitution with fake things.
Mshe kumsikia Rahabu nyinyi? Mshe kusoma habari za Rahabu?
Have you ever read the story of her?
Rahabu alikuwa anapokea wakuu wa nchi.
He was receiving a big, big people of the country.
Kahaba pekee aliyezungumziwa kwenye Biblia.
The one they're explaining about him in the Bible.
Kama unataka kufanya dhambi na kuwa kwenye mfumo wa adui, make sure
If you want to sin, hakikisha
unafanya dhambi expensive, ili ukiondoka hapa duniani wakupokee kule kwa shangwe,
you are doing sin in expensive life, so that when you go in this world, they should receive you with your celebration there in the...
kule kuzimu, uende kihalali.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Hallelujah.
Ili uende wapi?
Kihalali.
Kihalali. Don't neutralize your life. Usiishi kineutral neutral, mara ninazini kidogo na tubu. Wewe Mkristo gani unakuwa na maisha ya kutubutubu kila wakati?
Which kind of life do you have of repenting every time?
Mara ukiamua kuwa mzinzi, zinika, yani hakikisha vitu vyako unavyotoka navyo ni kuanzia milioni 10, 20, 30, ndio vitu vyako.
Oh yes.
Amina.
Sawa?
So,
Na ukiamua kukaa kwa Mungu, fanya vitu ambavyo mpaka shetani anasema jamani,
if you choose to be with God, do things that the enemy say, sure, I've lost an important person.
nilipoteza kitu cha msingi. Na hakuna kitu ambacho shetani anapata shida, na alijua kwamba tutaishia kwenye pombe, starehe, mbili tatu, yani hivyo. Alijua.
Yani, he knows.
Puuzi sana.
And he's very fake.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise King Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise King Jesus.
Yes.
Ukiamua kuwa kwa Yesu, maanisha mazima.
When you choose to be with Jesus, you have to be serious.
Maanisha
Mazima.
You have to choose to be serious.
ili ukifa hapa duniani tunajua huyu mtu alimaanisha, na wala hatutalia kwenye msiba wako.
So that when you die in this world, we shall know that this person was serious. So we shall not cry in your funeral, because this person is resting.
Tunajua huyu mtu kapumzika kweli, maana tunaona legacy ulizofanya duniani, maana umetembea na Mungu kwa kumaanisha.
Because we are seeing the work that you have done in this world. Because you moved with God when you're serious.
Unaondoka duniani mzee wa miaka 80, umeshiba mema, umefanya vitu vya msingi duniani.
You're going when you have 70 years, 80, when you're satisfied. When you've done important things in this world.
Oh yes.
Sasa unakuja kufa kifo cha aibu.
No, you die a death of a shame.
Unafanya uzinzi, unakunywa mapombe, unakuwa muongo.
You're taking alcohol, you're lying.
Na kuhakikishia hapa, shetani atakuaibisha hata siku ya mazishi yako.
I'm telling you here, the devil will ashame you even the day of your burial.
Unashangaa ndugu wanagombana mbele ya jeneza lako.
You will see that the relatives are fighting.
Unashangaa yani ni mvurugano, wanapokezana, mara wamekuangusha na jeneza.
They will be even, they will throw you with your coffin.
Nakwambia shetani sio mtu mzuri.
You know the devil is not a good person.
Nakwambia Mungu anaheshimu, nitafute lile neno sema Mungu anaheshimu hata maiti ya mtumishi wake.
You know, God respects even the body of his minister.
Nazikwa kwa heshima. Malaika wakati unaondoka, unaona kabisa mwaliko wa malaika wanakuja kukupokea.
Because when you're going, you will see when the angels are coming to receive you.
Unakufa unaweweseka, unatukana watu, sijui unafanyaje, mara umenyongwa, mara umepigwa chupa.
Yeah, you die when you're abusing people, you're doing what?
Ni vifo vya aibu hivyo.
Which kind of death is that?
Vifo vya aibu hivyo.
Yeah, the death, shameful death.
Don't like.
Nimeupata mtumishi.
Na upate, hebu niambie.
Yes. John 15 mstari wa 16.
Ndio.
Maandiko yanasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda.
Yes. Yaani
Na matunda yenu yapate kukaa.
Ngoja hapo mtumishi anasema kwamba si ninyi mlionichagua.
He said that it's not you who have chosen me.
Mimi nawaambiaga watu na mimi nakwambia leo, kuomba kuja duniani wewe, hujajileta duniani wewe.
I normally tell people, and I'm telling you now, you did not ask to come in this world. You did not bring yourself in this world.
Fahamu kwamba ndiye Mungu aliyekuchagua,
You have to understand that it's God who has chosen
Oh
sio wewe
you.
yes.
ulijichagua.
It is not you who have chosen yourself.
Ni yeye alikuchagua ili uje duniani.
He's the one who chose you in order for you to come in this world.
Endelea hapo.
Bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda.
Ndio akakuweka Tanzania,
He has put you in Tanzania.
akakuweka ndani ya taifa la Tanzania,
He has put you in Tanzania.
Oh yes.
akakupitisha kwenye ile tumbo la mama yako kwa ajili ya taifa la Tanzania na dunia.
He has taken you from the for the sake of the country of Tanzania and the whole world.
Ehe.
Nami nikakuweka mwende mkazae matunda
Amekuweka duniani
He has put you in the world so that you can produce fruits.
ili uzae matunda. Hauko hapa eti ili uoe na kuoa. Kuna watu wengine hapa hata mjaitiwa ndoa. Mnalazimisha tu mapenzi, mambo ya kijinga tu.
Other people are just forcing relationship.
Unajua mimi silali.
That you know, for me, I don't sleep.
Ulali unataka nini sasa?
You don't sleep, what do you want?
Huyo ndo mwenye mbingu huyo.
Are you the one of created? Is he the one who created the heavens?
Mimi sijalala. Alafu unajua, ngoja niwaambie mapenzi ya kijinga, mtu anakuambia hajakutumia hata hela kwenye M-Pesa, umekula.
That for me, I did not sleep. I won't tell you the fake relationship. Even he has not sent for anyone and he's asking, have you eaten?
Wewe ni mtoto mdogo unaulizwa umekula?
Are you a kid to be asked that you have eaten?
sijala.
Hapo ni mapenzi ya sijala sasa.
And that is a relationship that I've not eaten.
Sijala.
That I did not eat.
Okay, atakwambia nenda kale.
Kwa nini?
He'll tell you, go and eat.
Sina hela.
I don't have money.
Pole.
Oh, sorry.
Achana na hivyo vitu.
Leave those things.
Umelala? Ndio.
Are you sleeping? Yes.
Sasa kama nilikuwa nimelala ningeongea na wewe.
So if I'm sleeping, was I going to speak to you?
Yaani kuna vitu vingine vijana, ngoja niwaambie.
You know the other things used, let me just tell you.
Mahusiano ambayo hayana Mungu ndani yake.
The relationship that I've got no God.
Ni tunawapa tu mwezi mmoja.
I'm just giving you 1 month.
Shafunga ndoa. Ni mwezi huu
Oh yes.
Just 1 month.
mtakuwa mmeshachoka na utamwona ni kituko.
You'll be tired of it.
Yaani wakati ulikuwa kwenye mahusiano ulikuwa unamuona bonge la mtu.
When you are in the relationship, you'll see a giant person.
Wakati mmefunga ndoa na tuliwawekea maua kama haya,
But after the marriage, and we are put for you the flowers like this,
na unamwimbia ule wimbo, huyo ni chaguo langu.
and we will just sing the song, we say that this one is my chosen one.
Sasa chaguo lako unaenda kukaa nalo ndani.
Now your chosen one, you're going to stay far with him.
Unagundua
You will discover
umefanya mistake kubwa sana kwenye maisha yako.
that you've done a great mistake in your life.
Kwa sababu uliingia kwenye ndoa kufikiri kwamba ni mambo ya kwenda kuulizana, umekula? Ndio, nimekula.
Because you enter knowing that he's just going to ask you, have you eaten?
Unafanya nini sasa hivi?
What are you doing?
Nimelala.
I'm sleeping.
Ndio nageukia upande wa pili. Ndio nataka nikavae niende bafuni. Wakati unaongea mambo ya kulala.
I want to go and bathe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wewe sio mtu mzima. Mahusiano ambayo hayana vision, ngoja niwaambie.
The relationship that has got no vision.
Without vision, no marriage.
Bila maono, hakuna ndoa.
Oh yes.
Na vision mnaipata wapi?
Now where do you get maono?
Kwa Mungu. Wewe una vision wewe.
Unapata kwa Mungu, wewe hauna maono.
Maono yanatoka kwa Mungu.
Vision comes from God.
Kama unataka kufanya vitu vikubwa huku duniani, my friend, change your heart.
If you want to do bigger things in this world, my friend, badilisha moyo wako.
Change your heart.
Badilisha moyo wako.
Change your heart.
Oh yes.
Badilisha moyo wako.
Kabla shetani hajaja kubadilisha moyo wako.
Before the enemy comes to change your heart.
Akiwini kubadilisha moyo wako, amebadilisha hatima yako.
Oh yes. If you change your heart, he has changed your destiny.
Utakuwa umejipoteza.
You will be someone whom you have lost yourself.
Utakuwa umejipoteza.
You lose yourself.
Kwa sababu Mungu ndiye aliyebeba maono.
Because God, He's the one of carried vision.
Na ukianza kutembea na Mungu, atakupa maono.
And when you start to move with God, He will give you vision.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Amen.
Neno la Mungu linasema ya kwamba niite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa.
The word of God says that call unto me and I will answer thee, and I will show you greater things.
Vision ni vile vitu vikubwa.
Maono They are bigger thoughts.
Kama Mungu anakuwazia mawazo makubwa sana, anachotaka
If God is having a bigger thought for you, then what he wants,
Yes.
ni wewe kumpa moyo wake.
it is you to give your heart to him.
Yes.
Kumpa moyo wako.
You
Amua kuutoa moyo wako kwa Mungu ili uweze kutembea katika maono yake hapa duniani.
decide to give your heart to God in order for you to move in his vision.
Jesus.
Yes, so.
Nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Ndio. Yes. Wow.
Yes.
Matunda yenu yaweze kuzaa.
Let your fruit can produce.
You are here to be fruitful.
Uko hapa kwa ajili ya kuzaa.
You are here to multiply.
Uko hapa kuongezeka.
You are here to be fruitful.
Uko hapa yani kuzaa matunda.
You are here to multiply.
Uko hapa kuongezeka.
At the end of the day, unatakiwa uache legacy.
Baada ya siku, you have to leave a mark.
Unaondoka duniani kama kitu hakieleweki.
Yani you leave this world as something which is not.
Ngoja niwaambieni ukweli.
I want to tell you the truth.
Nowadays, baada ya kutembea, kwanza kutembea na Mungu kwa kumaanisha, kuna vitu nimeanza kuviona vya kawaida.
In this day, after moving with God, the thing that I see like nothing.
Watu, moja kitu ambacho kinamhuzunisha Mungu ni pale mtu anapodondoka pa
One thing that makes God to have sorrows, it is when the person just falls
na hajatimiza kile ambacho Mungu alimuitia hapa duniani.
and has not accomplished what he has called him or her for.
Kuna vitu vingi sana viko kule makaburini.
There are a lot of things that are there in the kuna maono makubwa.
A lot of vision, big vision. Lakini kwa sababu watu hawamtaki Mungu ndani ya mioyo yao,
But because people does not love God inside their heart, they is ready.
mtu yuko tayari kumweka mtu kwenye moyo wake.
Yeah, somebody is ready to put somebody in the heart.
Hata kama unampenda mtu,
Even if you love the person,
mpende kwa akili.
you have to love with the mind, with the wisdom.
Ndio maana Biblia inasema ya kwamba ishini na wake zenu kwa akili.
Because the Bible says that he lives with the wife with wisdom.
Kwani alisema ishini na wake zenu kwa moyo?
Why did he say that you live with the heart, with the wives?
Ukimpenda mtu mpende kwa,
When you love a person, love with the mind.
mmenielewa?
Have you gotten me? Are you getting me?
Yes. Once una entertain kumweka mtu ndani ya moyo wako,
Ukiweka mtu kwenye moyo,
anaingia na karakta zake na vitu vyake vyote
he will enter with his behavior and his things all inside of your heart.
kwenye moyo wako, na hapo sasa unaanza kukwama.
And here now, you will start to fail.
Mbona hanijali?
He is not caring.
Mbona hanipendi?
He's not loving me.
Mbona sijui nini nini?
What?
Nani akujali wewe?
Who to care for you?
Mtu mwenyewe unasinzia saa hizi hapa.
The person is sleeping at this time.
Hanijali, hanipendi.
He's not caring. He does not love me.
Unampenda Mungu sasa wewe?
Do you love God?
Akupenda, unampenda Mungu?
Do you love God since you say that he doesn't love you?
Ungejua ungekuwa na ajali maisha yako, wala usingelala unapolala hivi.
If you could love your life, you could not sleep like the way you're sleeping now.
Ungekuwa unajipenda, usingelala hivyo unavyolala.
If you could love yourself, you could not sleep like the way you're sleeping now.
Una safari, wengi hapa mna miaka 20, 25, eh? Una safari ndefu.
You still have a long journey. You have 20 years.
Kuna wengine sasa hivi mlitakiwa mwanze kufanya michakato ya siasa, sababu wengi wenu hapa I see Mungu amewaita kwenye taifa, kwenye eneo la siasa.
Some of you, you're supposed to start now things of the politician. There are people I'm seeing God has called them for the place of politician.
Lakini huko hapa unashangilia wewe na mpira, mpira na wewe.
But for you, you are there celebrating the football and football with you.
Na Mungu hajakuweka kwenye hiyo nafasi.
And God did not put you in that area.
Kwa sababu ya pressure za dunia, umeacha kukaa kwenye nafasi yako, na kila siku kwenye moyo wako unajiona kwenye taifa, na ndoto unazoziota ni ndoto ambazo zinakuashiria unatakiwa uwe sehemu fulani, lakini umeentertain mambo ya kidunia ikiwemo mipira.
Because of the pressure of the world, you have left your place. Every time in your heart, you are seeing yourself in the country. And the dream that you're seeing, they are the dream that are telling you to be somewhere. But you have entertained the things of the world.
Sisemi mpira ni mbaya, lakini wenu ulioko hapa, Mungu hajakuita kwenye hizo entertainment.
And in football, I'm not saying the football is bad. You who are here, God did not call you for this entertainment.
Mungu amekuita kwenye siasa, na amekuita kwenye siasa kwa sababu anataka sauti yake ndani ya hili taifa kupitia wewe.
God has called you for politician. He wants his voice in this country through you.
10 years to come from here.
Miaka 10 ijayo kuanzia sasa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Anza kutoka kwenye hizo nafasi. Anza kutoka kwenye hiyo nafasi ambayo adui anakupeleka.